Hivi sasa tunakwenda mjini Kisumu ambapo kongamano kuhusu sheria zinazohusu kaunti limeingia siku yake ya pili baada ya kuanzishwa rasmi hapo jana. Ni kongamano ambalo linawashirikisha wawakilishi wa wodi na maseneta na linazungumzia utendakazi wa kaunti pamoja na kupiga msasa sheria zinazohusu ugatuzi. Mwanahabari wetu Stephen Letoo yuko huko kuanzia jana na hivi sasa anaungana nasi. Nafikiri mengi yalijadiliwa jana. Leo pengine tueleze ajenda ni nini kuu haswa, na iwapo kuna maafikiano mpaka kufikia sasa kuhusiana na masuala ya sheria, matumizi ya fedha na kadhalika katika uwakilishi wa wodi na vile vile katika bunge la seneti.
Naam, asante sana Nimrod na Mashirima. Hapa katika kaunti ya Kisumu jua linachoma kama pasi. Ni sawia tu na mambo yanavyokwenda kule ndani ambapo kongamano linaendelea baina ya maseneta na zaidi ya wawakilishi wadi 1000 ambao wamekongamana katika eneo hili ama kaunti ya Kisumu. Na swala ambalo limeweza kuleta mkwaruzano mkubwa zaidi ni maswala kuhusu ugavi wa fedha kwa upande wa wawakilishi wadi ambao wanasema kwamba wamekuwa wakitengwa zaidi katika maendeleo katika wadi zao kule mashinani. Hayo ni baadhi ya maswala, lakini swala kuu ambalo sasa linajadiliwa hapa ni kutofika hapa kwa Rais Uhuru Kenyatta kwa mara ya tatu katika misururu ya kongamano hizi ambazo zimeweza kuandaliwa katika kaunti ya Mombasa na katika kaunti hii ya Kisumu. Rais Uhuru Kenyatta hakuweza kufika hapo jana na hakufika katika kaunti ya Mombasa mwaka uliopita. Sasa wawakilishi wadi wanasema kwamba Rais Uhuru Kenyatta hayupo tayari kabisa kusikiza matakwa yao, lakini kwa upesi sana ningependa kuungana na baadhi ya wawakilishi wadi watueleze tu, je, fikra zao ni zipi kuhusiana na swala zima la kupewa fedha na wao kuwa pesa za kujitegemea. Karibu sana. Lako na zako ni zipi kuhusiana na swala zima la Ward Development Fund?
Asante, mimi naitwa Eric Mwangi ama Wamumbi kama walivyonijua kule kwetu Nyeri County, Mathira constituency, wadi ambayo inaitwa Konyu. Na jambo la kwanza ni kusema kwamba tumekuwa na ambalo ni la maana sana pamoja na ili kutetea yale baadhi ya mambo ambayo wawakilishi wa wodi na maseneta wanafanya. Na kwanza kabisa kwa jambo la kugawa pesa, sisi tunatetea kwa sababu wakati tuliingia kazi pale chini kabisa kwa ambao wananchi wanaishi. Na sasa vile sisi tunasema ni kwamba zile pesa ambazo zimekwama national government ambazo tunaona zinaachwa huko ziweze pesa mingi tuweze kutuma kwa county government, na ili tuweze, kwa sababu
Naam, tunaomba radhi hapo awali Stephen Letoo alisema jua linachoma kama pasi, nadhani pia inachoma pia mtandao, ndio maana hatuwezi kuwapata.
Tumearifiwa kwamba hali imekuwa shwari sasa, tunaweza kurudi kwake Stephen Letoo, tumsikize kidogo tu kabla ya kurejea studio.
ingine sisi ile pesa tunaitisha ni ya development iende kwa vijiji to make sure kila mwananchi anafikiwa na maendeleo kulingana na ile serikali ya Jubilee. Kwa ile mwito sisi tulijitoa na tukasema kwamba tutapeleka maendeleo pale chini kabisa. Hiyo ndio sisi kama wakilishi wa wodi tunasema kwamba tuweze kupeleka pesa mingi kwa county governments. Na mimi mwenyewe kama katibu mkuu wa County Assemblies Forum nilisimama kwa ile kongamano inaongozwa na Deputy President inaitwa IBEC, na tukakubaliana kwamba tutaweza kuweka mikakati ambayo kufikia county government na ile development government ziweze kufikia wananchi. Na kuanzia wakati tulianzia devolution.